Akaposti amejaza labda stadium. You have to know, of course kuna mashabiki zake, but has to be festival. Hamna msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK, show yake yeye as man act akapata watu zaidi ya 1,000. That's lie, hayupo na hajatokea bado. And I think kwa sababu gani mashabiki wanajigawa? I think yani Wakenya wanakuwa Wakenya, Watanzania wanakuwa ni Watanzania, kwa sababu we don't connect, hatuko pamoja. Ukiona msanii amepost "Last night was mad," ujue ni festival. Of course mimi kwenye tour yangu, I came here and I just want to thank everybody who came out for me because this means a lot na imenibadilisha, imenichange. Umeona kabisa kwamba wow, kumbe watu wana consider and they love my music and they love me. Umeona? Lakini shows ambao umeona stadium, it's a festival. I went to New York and I did a festival. I went Las Vegas, I did a festival as well. So shows zingine zinakuwa ni katika venue zetu za kawaida, watu 800, watu 700, watu 500 and I know that kwa sababu I think there's a problem in East African music industry. Hatushirikiani, we don't work together. Chuki, kuna roho mbaya sana na kuna kujifanya kwamba I wanna do this, like mimi ndo naweza kufanya hivyo. So unakuta wa Uganda na wa Uganda, wa Kenya ni wa Kenya, wa Konde Gang ni Konde Gang, wa timu zingine timu zingine. Ndio maana umeona kumekuwa sasa hizo fight, hizo battles zinaingia kwa mashabiki. Of course mashabiki huwezi kuwapangia cha kufanya, lakini akiona shabiki wa upande fulani amemfanyia kitu kibaya mshabiki wa sehemu fulani, anaona ha, kwa nini anamfanya msanii wangu afeel shame? That's my team, that's my gang. So unakuta na yeye pia anafanya hivyo hivyo the same. So at the end of the day, mnajikuta tu mnaicholesha music industry, kwa sababu I believe 100% West Africa, they're looking at us like, okay, kumbe ukubwa wao wote wana followers wengi, they have a beautiful songs, so what's going on, why their fans don't come up? So inakuwa ni shame. Hamna msanii yote ambaye amekuja USA akafanya show akaingiza watu 1,000 kwenye show yake, ni uongo, that's lie. Even myself too, I've been here, I started to come here since mara yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni 2018. I came here to perform and official as tour. Hii ni tour yangu ya pili. Nimefanya kwanza nikaona okay, mapungufu yako hivyo. Nilivyokuja mara ya pili, I'm almost done. Nimebakiza Dallas, Texas tarehe 13, tarehe 20 Seattle and tarehe 21 nitafanya Arizona, kwa sababu the first show I did in Arizona, watu walizuiwa kuingia, ilikuwa ni limit ya age, yani watu kuanzia miaka 21 na kuendelea. So mashabiki zangu wengi new generation, wengi wana miaka 18, 19, 20, so wengi walikopo nje, lakini pia the venue pia haikuwa big venue. So tumekaa na promoter tukadiscuss, tukasema kwamba we gotta do something for Arizona before we leave, kwa sababu takiwa naondoke tarehe 23, so I can be Dubai tarehe 24 to get ready for 26 One Africa Music Festival. So yeah, we gotta come up together. So everything come up on my mind, I'm always send message to my generation. So it's like for me, nikikaa kimya haiwezi kunisaidia. We gotta love each other. We gotta believe in God because nobody knows tomorrow. Let's love each other. Let's get together, East Africa. Let's get together, Tanzania. If ukinielewa vizuri, it's okay. Ukinielewa vibaya, it's fine. But I believe kila mtu ambaye mwenye akili timamu ameona what's going on and he knows what I'm talking. So the song called Usia, and hii ndo message yangu ambayo I'm sending to my generation right now. So I hope you're gonna like it and utajifunza kitu. So ladies and gentlemen, song number. I'm live on Instagram.
Watoto wangu nye, mimi baba yenu na nguvu sana za kuwata simba. Simba na makali yake yote, akimwona tembo anachimba, la hainivimbishi kichwa. Nachapa kazi zaidi kuwa ambo, usimdharau mama wa kambo, wenda alisha kusema.
Is it louder? Is it louder?
Inabidi
Punguza charge, yeah?
no ingie ingie kidogo.
Yes, so DJ 7 is on deck and he's doing his duty. So don't worry. You're gonna listen all album before midnight. You gotta listen the album before midnight. Don't worry. We got you covered. We got you covered. So
Tell manager y'all making too much noise.
Bro, my nigga Jeezy, we are live, bro. This is listening part the album.
Don't worry, I'm here.
Everybody's outside, bro. You here? Bahatika kupitia tracklist, nyimbo namba 1 pale inaitwa Sorry. Najua utakuwa umejiuliza kwa nini nimeweka Sorry number 1. Nimeweka Sorry namba 1 kwa sababu Sorry ni wimbo ambao unaelezea true story. Ni real life na vitu ambavyo nimepitia. I used to date a white woman. Nadhani kila mtu anamjua Sarah. So nadhani mara moja au mara mbili nilijaribu ku explain on my Instagram back in the days, if you still have a memory and remember. Nikazungumza kwamba the song yeye ndio inspiration, kwa sababu tumekuwa tukipitia watu wengi, tulianza mahusiano vizuri, tukapitia mambo mengi, lakini kwa bahati nzuri, siwezi kuita bahati mbaya, kuna kipindi hatukuwa sawa. So yeye akawa amesafiri ameenda kwao, and I was in Tanzania, na kama unavyojua love distance zinapokuaga, so I end up kutembea na mwanamke ambaye ni Mama Zuu sasa hivi. Then kwa mipango ya Mwenyezi Mungu she got pregnant and akaniambia na akaniuliza, "Are you ready au nitoe?" So for me, I'm a Muslim. Kwangu mimi kutoa mimba ni kushiriki dhambi, dini yangu inaniambia hivyo, so I wasn't ready for that, na naamini Mungu anakupa unachostahili siku zote, akupa unachotaka. So nikaona kabisa hii ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu aliamua kunipitisha. So then kama mwanaume nilisimama kuhudumia, kuhakikisha kwamba mimba inakuwa mpaka Zuu anazaliwa. Yes, sauti usikio. I hope now you feel me. Yes, kama mwanaume nikasimamia kuhakikisha mimba inakuwa mpaka anazaliwa my beautiful daughter, my first love, Zuu Konde. Yes, mtu ambaye alikuwa nipo naye kwenye mahusiano, I mean Sarah, ilimuumiza sana kwa sababu mnapokuwa kwenye mahusiano mnakuwa na ndoto ya kuwa na familia bora na mnakuwa na ndoto zenu, so ilimuumiza na kwa namna moja ama nyingine akashindwa ku accept. So kwa kipindi kingi sana nimekuwa nikificha ili mradi tu mahusiano yetu ende kuweza kwenda vizuri, na nilikuwa naamini kwa kuwa alikuwa na hasira itafika wakati atakubaliana na hali halisi kwa sababu ishatokea, you know that, na nilikuwa natafuta njia nyingine za kumapproach ili aweze kuwa comfortable na kukubaliana na hilo swala, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana, hakuweza ku accept na ilikuwa ni ngumu ku accept. So tukapitia vitu vingi, ma DNA sio hivi na hivi, kwa sababu kuwa na story tofauti tofauti, watu walikuwa wanampelekea story, sio mtoto sio wa kwangu, sio hivi na hivi. But siku zote nilikuwa nikiamini kwamba baba kwangu mimi ni yule mtu ambaye amesimama kwa ajili ya mtoto, kwa sababu siri ya mtoto anayejua ni Mungu. Inawezekana hata mama mwenyewe sijui. Mfano leo hii unaweza kukuta msichana anatembea na mwanaume huyu, then after week maybe anaenda tembea na mwanaume mwingine. So inapokuja mimba inakuwa ni ngumu kujua kwamba mwanaume gani amempa. So hata ukisema anayejua mtoto ni mama, pia inawezekana ikawa kweli, lakini at some point pia ikawa sio kweli. Kwa hiyo mimi nachoamini baba ni yule mtu ambaye amekuwa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kusimamia ujauzito mpaka mtoto anazaliwa, mpaka vitu vingine vinaendelea. Mimi naamini ndo baba, vitu vingine ni siri ya Mwenyezi Mungu, kama nilivyosema mwanzo kwamba inawezekana hata mama mwenyewe asijue nani ni baba wa mtoto. So we ended up fighting, tukawa tunagombana kila siku, hatukuwa na amani, ikija hivi inakuwa mtoto sio nini, umezaa nje and all that. So ikafika wakati cannot hide, sijui yani kwamba like I just want to be good, I just want to be good dad, I just want to be a good parent. So it's like ikafikia migongano sana, misuguano ya huko na huko mpaka mahusiano yetu yakaisha. So naamini Mwenyezi Mungu alipanga tu yote kwa 4 years, and kupitia hilo swala na vitu vingine vikaongezeka kwa kufight every day all the time, so mahusiano yetu akaishia hapo. And baada ya mahusiano kuishia hapo, aka move on, Na mimi nika move on, nikaendelea na mahusiano mengine. But I always remember good time that we had together and na appreciate kwa muda ambao alinipatia kama mwanamke. Unajua unavyompatia mtu 4 years in your life, it means a lot. So me, I gave her 4 years and yeye alinipatia pia 4 years. So.